Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Baraza la madiwani katika halmashauri ya Mkalama mkoani Singida limewachukulia hatua watumishi 8 wa halmashauri hii, ikiwemo kuwasimamisha kazi na wengine kuwapunguzia mishahara kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu, kama ambavyo anaeleza maamuzi ya baraza mwenyekiti wa halmashauri ya Mkalama James Mkwega.
Tulikuwa na mashauri ya nidhamu ya watumishi 8. Mtatiro Garache Makori, tuhuma yake ni utoro kazini zaidi ya siku 5 bila sababu au ruhusa kutoka kwa mwajiri. Maamuzi ya baraza. Baraza limeamua kupunguza mshahara wake 15% kutoka kwenye mshahara ghafi kwa miaka 3. Anayefuata anaitwa Kelvin Kasiani Mnyachi. Huyu ni afisa manunuzi msaidizi halmashauri ya wilaya ya Mkalama. Tuhuma yake ni kushindwa kutekeleza majukumu ipasavyo kwa sababu ya ulevi uliokithiri. Baraza limeamua kumpa adhabu ya onyo la maandishi. Mtu wa saba anaitwa Antonia Atanas Mvanda. Huyu ni tabibu msaidizi zahanati ya Mgimba. Tuhuma yake ni utoro kazini zaidi ya siku 5 bila sababu au ruhusa kutoka kwa mwajiri. Maamuzi ya baraza limeamua kumfukuza kazi. Na wa mwisho ni Mary Edward Jingu. Huyu ni muuguzi daraja la pili zahanati ya Iguguno RC. Tuhuma yake utoro kazini zaidi ya siku 5 bila sababu au ruhusa kutoka kwa mwajiri. Maamuzi ya baraza limeamua afukuzwe kazi.
Baraza hili ni la robo ya kwanza katika mwaka huu wa fedha 2023-2024, na baraza hili lilikuwa ni la wazi, limeambatana na maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa halmashauri ya Mkalama. Na hapa madiwani wa halmashauri hii wameeleza changamoto ambazo zinawakabili katika kata zao walipopata nafasi ya kuuliza maswali ya papo kwa papo katika baraza hilo.
Halmashauri yetu ya wilaya ya Mkalama ina mpango gani wa kusajili misitu iliyopo ndani ya wilaya ili baadaye iweze kuingizwa katika biashara ya hewa ya ukaa? Halmashauri zingine ndani ya mkoa wetu na nje ya mkoa, mabaraza ya madiwani yametoka kwenda kujifunza hewa ya ukaa Tanganyika. Je, halmashauri yetu ni lini baraza la madiwani litatoka kwenda kujifunza hewa ya ukaa Tanganyika?
Mwaka 2019 pale katika kijiji cha Endasiko kata ya Mwangeza, tembo kiboko waliua mwananchi mmoja anaitwa Game Jepandagila, na taratibu za kufuatilia kwa ajili ya kupewa ya kifuta machozi zilifanyika, lakini mpaka leo hivi ninavyozungumza mwananchi ya ndugu wa marehemu hawajalipwa. Lakini pia kwenye kijiji cha Endasiko cha Hilamoto mwaka jana mwananchi mmoja anaitwa Daudi Gidafara aliuawa na tembo, na taratibu zote zimefanyika, lakini mpaka leo hii hawajalipwa. Je, serikali ina mpango gani wa kuwalipa watu hawa? Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili la sheria ya udhibiti wanyama hawa, sheria inasema kwamba tembo akiharibu shambani ndo mwananchi anatakiwa kufidiwa, lakini akiharibu nyumbani serikali sheria haijui. Kwa sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tembo amebadilisha staili, badala ya kwenda kushambulia mashambani sasa wamehamia mpaka nyumbani. Mwezi uliopita tembo walivamia maeneo hayo na waliingia mpaka majumbani, wamekula mpaka kwenye magala. Sasa je, serikali haioni haja ya kubadilisha sheria hii ili iendane na wakati? Kwa sababu tembo wenyewe wamehamia nyumbani, maana yake wamehama huko porini. Sasa ni vizuri, ninadhani kwamba serikali, nirudi pale kwamba serikali ina mpango gani wa kubadilisha sheria ili iendane na wakati wa sasa.
Kuna wale ambao waliathirika na wanyama amewataja mwingine toka 2019 na miaka hiyo mpaka sasa hivi bado hawajalipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tufuatilie, alafu tutatoa taarifa juu ya malipo yao hawa wahusika walioathiriwa na wanyama waharibifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nadhani usajili wa misitu ni process, lakini hili wanalifahamu watu wa TFS zaidi, lakini nachojua ni kwa utaratibu. Sasa kama itasajiliwa, mwisho wa siku basi tutaweza kuvuna, lakini ni kampeni ya serikali kuona kwamba misitu yote inasajiliwa, na sio tu ya misitu ya vijiji, lakini misitu ya watu binafsi inasajiliwa. Mwisho wa siku tuweze kufaidika na uwepo wa misitu kwenye maeneo yetu. Na nafikiri hata hili litapelekea utunzaji mzuri wa mazingira.
Kutoka hapa katika halmashauri ya Mkalama mkoani Singida, mimi ni Jamaldini Abu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.